Kwanza tumekuwa na mkutano mzuri wa siku mbili ambao umeandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa na tumejadili miswada ambayo iko mbele ya kamati ya Bunge, na hii ni sehemu tu ya kupata mapendekezo ambayo tutayapeleka kwenye kamati ya Bunge kwa ajili ya kuboresha miswada hii. Kuna baadhi ya mambo ndani ya siku hizi mbili yamepata mwafaka, sijayaonea ubishani. Jambo la kwanza ni swala la namna gani ya kuvikuza vyama vya siasa kupitia ruzuku ambayo serikali inatoa kwa vyama. Sasa hivi serikali inatoa kwa vyama ruzuku kwa vyama tu vyenye wabunge na madiwani. Lakini kuna mapendekezo ambayo yamekuwepo muda mrefu, lakini sasa hivi inaonekana kwamba yamepata uungwaji mkono kwamba sehemu ndogo ya ruzuku igawiwe kwa vyama vyote vya siasa kwa usawa, ili mradi vyama vyote vimefuata masharti fulani fulani, ukiwemo masharti ya usajili wa kudumu, kuwa na hesabu safi, kuwa na wanawake kadhaa kwenye ngazi zao za uongozi na kadhalika. Sasa hili ni jambo ambalo linaonekana kwamba lina mwafaka, halina ubishani. Inawezekana tukabishana ni asilimia ngapi. Wengine tunapendekeza asilimia 10 ya bajeti ya ruzuku, wengine wanapendekeza asilimia 3, wengine wanapendekeza asilimia 10, lakini kimsingi ni kwamba tumekubaliana. Sasa asilimia ngapi ni jambo ambalo linaweza likajadiliwa baadaye. Jambo lingine ambalo ni matokeo ya huu mkutano ni swala zima la sheria ya uchaguzi. Kwanza sheria ya tume ya uchaguzi. Kama mnafahamu, mswada umetaka sheria ya tume, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume wateuliwe na rais moja kwa moja, na wajumbe wa tume wateuliwe na wapite kwenye mchakato wa usaili ndio rais aweze kuwateua. Lakini kuna mwafaka kwamba wote waingie kwenye mchakato wa usaili, alafu rais apelekewe ateue, ili tusiweke madaraja kwenye makamishna wa tume kwamba kuna ambao wamechaguliwa kwa mchakato na kuna ambao tu wameletwa. Italeta shida kwenye uendeshaji wa tume, na hili linaonekana kwamba limekubalika na kuna uwezekano mkubwa serikali ikapeleka jedwali la marekebisho, na sisi tunapendekeza kwamba serikali ipeleke jedwali la marekebisho kwenye kamati ya bunge ambayo inakutana kuanzia kesho kutwa ili kuweza kuboresha hilo eneo. Na eneo lingine ni la tume kuwa na watumishi wake, mmesikia limeongelewa kwa kina. Eneo lingine ni lile swala la wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi, na mmeona na yenyewe limeongelewa kwa kina sana, na inaonekana kama tumepata mwafaka wa namna gani ya kuliendea. Badala ya kutaja watu kwa vyeo vyao, zitajwe sifa za watu ambao watateuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi, ili Mtanzania yoyote mwenye sifa zinazostahiki na ambaye hajashiriki kwenye shughuli za kisiasa na sio mwanachama wa chama chochote cha siasa aweze kuwa na haki ya kuwa msimamizi wa uchaguzi. Hile ni eneo pia ambalo naona tumepata mwafaka mzuri kutokana na mazungumzo yetu ya siku mbili hapa. Na eneo labda la mwisho kwa leo ni swala lile la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyoona, imeonekana kwamba ni namna gani sasa kuingiza uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hayo ndio maeneo ambayo naona kama yanaweza yakapelekea mabadiliko kwenye mswada. Lakini kama mnafahamu, mswada uko bungeni, uko mbele ya bunge, kamati ya bunge inaanza kufanyia kazi Jumamosi. Wajibu wetu ni kwenda kwenye kamati ya bunge kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa maoni ili tuweze kupata jedwali la maboresho ya mswada ambalo litatufanya tuwe na sheria nzuri ambayo inakubalika na wote. Ni dhahiri kwamba serikali haiwezi kupitisha mswada kama ulivyo hivi sasa. Yaani kwamba serikali haiwezi kupata 100% inachokitaka, na sisi pia hatuwezi kupata 100% ya tunachokitaka. Ni lazima sisi tupoteze kidogo na serikali ipoteze kidogo, tukutane katikati. Na hiyo ndio filosofia ya majadiliano, ni give and take. Kwa mimi naamini kabisa kwamba mjadala huu wa siku mbili wa wadau wa demokrasia umetusaidia kuweza kupata ni wapi ambapo serikali itaachia, itachukua maoni yetu, na wapi ambapo na sisi nao tutaacha kung'ang'ania maoni yetu ili tuweze kupata mwafaka wa pamoja. Naamini tutakuwa na miswada mizuri ambayo italifanya bunge liweze kuwa na sheria nzuri na hatimaye tuweze kuwa na chaguzi, kuanzia uchaguzi serikali za mitaa mwaka huu na baadaye uchaguzi mkuu, chaguzi ambazo zitakuwa bora zaidi.